Kwanza unaonekana shabiki wa Mukwala.
Mimi ni shabiki wa Mukwala. Kwanza kwa jina naitwa Abdalla Hamisi Ramadhani, natoka Simiyu Sangamalugesha.
Ndio.
Nimetembea kilomita 3500, nimepata mpira dabi leo. Mimi 375 kwa gari.
Kilomita kwa mguu. Aha, nikajua maana hiyo unaweza ukakadi miguu ikavimba hiyo mbali.
Miguu mbali. Mwisho wa nchi.
Mwisho wa nchi. Bwana hapo umeandika mzee wa kibuyu. Watu wanataka akione hicho kibuyu.
Kibuyu kipo na kibuyu jioni kitafanya kazi yake.
Ndio. Kitatoka jioni kwa Mkapa.
Jioni kitatoka kwa BENJAMIN MKAPA kitafanya kazi yake.
We kwa nini umemchagua mchezaji Mukwala wakati Simba sasa hivi wamesajili wachezaji wengi ndani ya timu yao?
Nimechagua mchezaji Mukwala. Sababu nikisema niwaandike wachezaji wote usoni kwangu hawataenea. Nimemchagua Mukwala. Mukwala ni mchezaji ambaye anatembea RPM 1500, uwanja mzima wa kwake. Hana namba, atabiliki yuko wapi? Ambaye leo tunawamaliza.
Bwana, watu wamesema bwana, kama Mukwala juzi kapewa penati kakosa, wengine kama wanamkataa, wewe ndio umemchagua huyo huyo.
Mimi nimemkubali. Sababu hiyo penalti tungelifunga wangesema wamebebwa. Na ndio maana Mukwala akasema niwaonyeshe Mukwala wangu. Sasa leo kuna vitu atakavyovionyesha watu hawataamini.
Ndio leo hiyo.
Leo hii.
Bwana, unaona mtani leo anakufa ngapi?
Leo mtani anakufa mbili.
2-0.
Hatutaki kumpiga nyingi, 2-0.
2-0. Una magoli nani na nani kwanza?
Magoli, goli la kwanza atafunga Mukwala.
Huyo huyo Mukwala.
Huyo huyo Mukwala.
La pili.
Kijiko, kidire na wamzee, yani tumeshambadia kijiko huyo.
Hao ndo wanaenda kwa sawa.
Goli mbili.
Kwa upande wa watani wenu nyinyi kila mkiulizwa mashabiki wa Simba mnasema mbili. Watani wenu wanasema nyingi. Nyinyi kwa nini mnaweka magoli kidogo?
Sisi tuweke magoli kidogo. Dabi siku zote ina ushindani.
Ndio.
Ndio maana tunasema goli mbili tuna uhakika nazo. Huwezi ukasema nitampiga goli 5, haiwezekani, itakuwa kitu cha mwenda wazimu. Wanajua walichokifanya mwaka jana, ndio maana tukapigwa hizo. Lakini safari tunasema tunawapiga mbili tu. Unajua mbili zinaumia, zinaumiza.
Ndio. Kwa upande wa wapinzani wenu, wao timu yao imekuwa ya muda mrefu, timu yao ina muunganiko mkubwa. Nyinyi timu yenu mpya, mnaona mnaweza mkatoboa kwa timu yenye muunganiko mkubwa?
Tunaweza tukatoboa sababu tunajua wataingia kwa matokeo. Tutakacho wakosti wataingia kwa matokeo.
Ndio.
Wakiingia kwa matokeo wamekufa leo hii.
Leo hiyo.
Na ndio wameshajiaminisha kwamba sisi tuna muunganiko, hawa watoto wadogo. Tumeleta watoto wadogo wanaokimbia kama mpira uwanja wote wa kwao.
Ndio.
Unampiga gwala mtoto anainuka anapiga sote anakimbia anaenda kukava. Sio wale wazee tulikuwa nao kina Saido akianguka chini nusu saa nzima anainuka ananyosha kiuno.
Leo hiyo.
Sasa leo tuna watoto wanazunguka kama wepa ya gari, haitulii haisimami.
Ndio. Leo hiyo Simba hiyo.
Simba hiyo kama wepa ya gari haisimami, inazunguka kila kio inapita.
Watoto kama Ndio.
Walituzoea kutuonea wakati ule tulikuwa na wazee. Sasa wakasema chama mzee, leo tumewaachia matapishi hao, sisi turudi matapishi. Tuna watoto wadogo miaka 18, 24, watoto wanakimbia spidi mita 25.
Ndio. Kwa hiyo leo mnaona
Kama ingekuwa ni umeme ni treni basi tunaita standard gauge, masaa matatu huko Dodoma. Hata basi haiendi namna hiyo.
watoto hawa Simba hao.
Watoto wa Simba masaa matatu huko Dodoma standard gauge.
Ukipewa nafasi ya kupanga kikosi utaanza na kikosi kipi?
Siwezi kukwambia sasa hivi kwamba takipanga kikosi gani, najua kitakachofanyika.
Sawa. Kwa upande wa kocha Gamondi amemwambia kocha Fadlu asiingie kwa matokeo, aje na mbinu zaidi. Nyinyi mnaichukuliaje hii kauli ya kocha Gamondi, kocha wa Yanga?
Kocha wa Yanga amesema msije na matokeo, kwamba imechukulia kauli.
Yeah.
Sisi kocha wetu ana uzoefu wa hizi dabi.
Ndio.
Kocha wetu ana uzoefu wa hizi dabi, na kocha alichokisema anajua kuna madhaifu gani atakayoyatumia kwa mchezo wa leo. Sababu wenzetu wanaingia na matokeo, yeye anajua kuna kitu gani. Hakutaka kusema siri. Ndio maana hata kikosi sasa hivi siwezi kukwambia kikosi chetu kikosi. Mambo yetu yanakwenda kimya kimya. Tumecheza mechi zetu bila kuonyesha kimya kimya. Kwa hiyo wasubiri watajua ni nani anacheza nani. Hapo ukiniweka kwenye mtandao sasa hivi wanaanza kuanza maana hawa ni wachawi, lakini tumemaliza biashara zao. Walizoea kuruka uwanja safari ya waruki.
Bwana, kwa upande wa kocha wenu hapo, tukianzia hapo, mashabiki wanasema kocha wenu hakuwahi kuwa kocha mkuu kwa vilabu vingi, alikuwa kocha msaidizi. Umezungumzia hapo katika dabi, unaona anaweza akatoboa?
Anaweza katoboa. Kama aliweza kutoboa Mgunda ambaye anamsahau Mswahili sembuse huyu. Wewe unaona vibration yake anaruka kama tiala juu. Yaani mabadiliko yake anayoyafanya kila anaposoti na wachezaji wanakwenda na mfumo wake. Kwa hiyo mimi nina wasiwasi kabisa Simba ya leo tunatoboa. Yeah.
Kwa upande wa Yanga bwana, ukipita kwa upande wa Haji Manara amemwambia bwana Mgunda pamoja na Matola wawe tayari muda wowote, inawezekana hata kuanzia leo wakarudishwa tena ndani ya timu, yaani kwamba mnaweza mkafungwa mkatimua kocha.
Hizo ni ndoto za mwendo wazimu.
Ndio.
Hiyo haiwezekani, kitu kama hicho hakiwezekani.
Ndio.
Ni ndoto za mwendo wazimu. Au wanadanganya tu, au topolo yule.
Ndio.
Ni mlopokaji.
Ndio.
Na atafungiwa tena, atalopoka atafungiwa tena.
Haya bwana, unawaambiaje mashabiki ambao hawajafika hadi sasa hivi uwanja?
Mashabiki ambao hawajafika, naambia mashabiki wa Simba jitokezeni, njoni tuisupport Simba yetu, Simba yetu mmeiona. Umeelewa? Uliona kama mlivyojaza BENJAMIN MKAPA. Kabla ya siku tatu uwanja tukaujaza. Wenzetu wamepewa supu wakakawa tiketi za bure, ndio maana ukaona uwanja umeujaza. Sisi tuna hela, Simba tuna hela, Simba tuna mambo makubwa. Njooni BENJAMIN MKAPA leo muone raha yenu.
Haya bwana, sawa, shukrani.
Asante.
Haya bwana, shukrani. Ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga pamoja na Simba katika siku hii ya leo. Na Sauti Kuu TV moja kwa moja tutakuwa tunakupatia matangazo ya hizo mechi zote. Kubwa kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Sauti Kuu TV, basi subscribe YouTube channel yetu ya Sauti Kuu TV ili uweze kupata matangazo hayo yote kupitia Sauti Kuu TV. Na leo tupo katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA. Hapa tutakuwepo kuanzia mwanzo hadi tamati, hadi baadaye. Simba ama Yanga, nani ambaye
Ngoja leo nikimuona nimwambia nipe.